Yamkini mwanandoa, yawezekana kuna ambao ulilazimishwa uoe huyo uliyeoa, au ulilazimishwa uolewe na huyo aliyekuoa, au wakati mwingine ulilazimika, nirudie sentensi, ulilazimika kuolewa au kuoa kwa sababu ya uchungu wa kutoswa na uliyempenda, kwa hiyo ukatumbukia humo. Lakini yote ni yote, komaa. Kama umesha na kwenye hiyo eneo la upendo, naomba tujumuishe sasa ufahamu mambo haya matatu ya kwanza. Ndoa ina vipindi vitatu, na vipindi hivi vitatu vya ndoa hakuna atakayevikwepa, vinategemea na majira yaliyopo. Kwa ndoa yoyote ile duniani, kama ya kwako haijapita itapita, ni majira tu. Jira la kwanza la familia au ndoa, majira ya kwanza ni upendo ambao hauhesabu chochote, hauoni kasoro ya mwenzi wako yoyote. O, sijui msinuniane, hawakuelewi. Kwenye lile pendo la majira ya kwanza, ukiambiwa mwenzako ana kasoro, hutaka uielewe, hutaka usikie, hutaka uambiwe. Hapo ndio wale vijana wasema kwamba mapenzi kipofu, ndio halo pendo la kwanza hilo. Likishatoka kwenye pendo la kwanza, majira ya kwanza, linaingia kwenye majira ya pili. Majira ya pili unaanza kuona kasoro za mwenzako. Sikujua, kumbe uko hivi. Aya, kumbe unakoromaga, kwani mwanzoni kusikia? Aya, tena kwanza ukivua viatu soksi zinanuka. Aya, yaani kipindi ambacho majira ya kuona kasoro za mwenzako. Na kipindi hiki usipopata neema ya Mungu, ndipo ndoa nyingi zinavunjika. Ni pale ambapo unaweza ukanuniana na mwenzako hata siku mbili tatu, na mnalala chumba kimoja, kitanda kimoja, salamu tu Ni majira hayo. Kwa majira hayo, pendo la Mungu lisiposhuka ndani kwa mmojawapo, akaamua kushusha bendera yake chini, ili hiyo bendera ya mwingine endelee kukaa juu mpaka atakapoamua kuishusha, ndoa itavunjika. Ni majira ya pili haya. Majira ya tatu, ameshatoka kwenye majira ya kwanza ile I love you, I love you tu, hata kama I love you 3, I love you 4, hakuna shida. Ameingia kwenye majira ya kuona kasoro za mwenzake na nini zimeingia hapo, changanyikeni. Ikiingia akifaulu, mwanandoa yote akifaulu kupita kwenye hayo majira ya pili, hiyo ndoa haitaka ivunjike tena, kwa sababu anaweza akasema kilichoniweka hapa ni watoto, kama si watoto shaondoka mimi. Kwa hiyo hapo amekamatwa na watoto. Mwingine anasema kwamba yani hapa ni kwa sababu mimi ni mtumishi, ni kwa sababu ni mtumishi wa kanisa na wacha tu. Maana yake hapo ni ndoa sasa, ni bora liende. Waweza ukaona wanatoka kwenye mlango mmoja lakini hawako pamoja. Majira hayo ni yale ya chako changu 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 pia. Tayari baba? Nirudie. Majira hayo ni yale ambapo mwanandoa aidha ni baba au mama atasema cha kwako ni changu na cha kwangu ni changu pia, hauhusiki. Kwa lugha nyingine, Ukipata cha kwako ni cha kwetu na cha kwangu ni cha kwangu, hauhusiki. Maana yake ukiona mke au mume anasema kwenye jambo la kifamilia nilitumia pesa yangu, maana yake wewe hauhusiki.